Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF, kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2022 2023 kunako michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, basi wameweza kutoa mwongozo na ratiba kuelekea katika michuano hiyo, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo wameweza kutangaza tarehe rasmi michuano hiyo itaanza lini na itamalizika lini. Kwa upande mwingine ifahamike, ndani ya Tanzania tunakwenda kuangalia ratiba hii kwa sababu kuna vilabu vinne ambavyo vitakwenda kutuwakilisha kunako michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Yani vilabu viwili vitakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa na vilabu vingine viwili Tanzania vitakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Hii yote imekuja, hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine imeweza kuifanya Tanzania kupanda mpaka nafasi ya 10 katika orodha ya nchi 10 bora barani Afrika, yani ligi 10 bora barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu wa sita, vilabu vyote vile vitakavyokwenda kushiriki kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika basi vinahitajika kupeleka listi ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Kwa upande mwingine, hii imeweza kuvifanya vile vilabu vyote vya nchini Tanzania kufanya usajili mapema, kwa sababu ukiangalia ligi yetu inakwenda kumalizika tarehe 1 ya mwezi wa saba, na ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa sita vilabu vyote vile vinavyoshiriki michuano hii ya kombe la shirikisho na klabu bingwa basi vinahitajika kupeleka majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii. Kwa hiyo imekuwa changamoto kidogo katika ligi yetu, lakini kwa upande mwingine ifahamike, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF basi limeweza kuthibitisha kwamba michuano hii ya kimataifa ya klabu bingwa hatua ya awali, yani hatua ya mtoano, ambapo kwa upande wa Tanzania kilabu kimoja tu, yani Simba Sports Club ndio itakayoenda kuanzia mzunguko wa pili, lakini Yanga Sports Club pamoja na vile vilabu viwili ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika basi vitakwenda kuanzia hii hatua ya awali. Na hatua ya awali ya msimu wa mwaka 2022 2023 itaanza siku ya Ijumaa tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na wakishamaliza hapo itafuatia hatua ya pili. Ikishafuatia hatua ya pili basi ndipo vilabu kama tutafanikiwa Tanzania, yani Simba na Yanga na vile vinavyoshiriki hatua ya shirikisho basi vikifanikiwa kufuzu, basi hatua ya magrupu yani group stage itaanza mwezi wa 9 na itamalizika kabla ya tarehe 18 ya mwezi wa 11 2022. Kwa hiyo mara baada ya hapo tutaona kwa upande mwingine hatua ya mtoano itaanza kuanzia mwezi wa pili mwaka 2023 baada ya michuano ya Chani kumalizika kule Algeria. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeweza kuangalia ratiba kwa ufupi, nasema kwamba michuano hii itaanza tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, hatua ya awali ya mtoano, na hatua ya mtoano mara kama timu zikishafuzu makundi, kwa sababu makundi yataanza mwezi wa 9 na yatamalizika mwezi wa 11 tarehe 18 2022. Sasa kwa upande mwingine, kuanza kwa michuano hii imekuwa changamoto kwa ligi yetu ya Tanzania. Vilabu hivi vinavyoshiriki michuano, yani vile vilabu vinne vitakavyoenda kutuwakilisha, basi vimekumbwa na changamoto kubwa sana. Michuano hii itaanza tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Ifahamike ligi yetu itamalizika tarehe 30 ya mwezi wa 6. Umeelewa mpaka hapo? Na kwa upande mwingine tarehe 1 mwezi wa 7 Yanga watacheza mchezo wa hatua ya fainali dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia ile tarehe 1 ligi yetu inavyomalizika mpaka kufikia tarehe 12 ambayo ndipo michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kutakuwa kuna siku kama 42 za mapumziko. Sasa kwa upande mwingine hii itavifanya vile vilabu ambavyo vinashiriki michuano hii kuingia kambini mapema kuweza kujiandaa na pre-season. Ikumbukwe hata Yanga wamekumbwa na dhoruba hii msimu uliomalizika hapa, msimu unaoenda kumalizika, walichelewa kuingia kambini, alafu wakaja kukutana na kikosi cha timu ya soka ya River United ya nchini Nigeria, wakakumbana na kichapo kwa Mkapa, wakaenda tena kuchezea kichapo kule Katika nchi ya Nigeria. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga kwa sababu wameshapitia changamoto hiyo, kwa sasa wataenda kwa tahadhari zote, huku Simba na wao kwa upande mwingine ifahamike, wao wataenda kuanzia mzunguko wa pili. Kwa hiyo Simba kidogo wao wana advantage. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na CAF kutangaza ratiba kamili ya michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa, yani CAF Confederation na CAF Champions League, tarehe za kuanza na tarehe za kumalizika. Nenda eneo la comment ka comment, unancha kuvishauri vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania kuelekea katika michuano hii ambayo vile vitapata nafasi ya kwenda kutuwakilisha kambini, waingie muda gani? Hebu nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.